Wote mpungue hapa. Wewe pungueni, rudini watu wote. Oya, sikia Twende kule tupungue wote.
Kaa chini.
Watu hapa mbele wapungue wote. Pungueni.
Nataka watu. Nimesema kaa chini. Kaa chini.
Baba
Sawa sawa.
Sawa baba, tumekusikia baba.
Ndio, wamekuja kusema uwanja uko hapa.
Tunafanya hamna uwanja hapa.
Hamna uwanja.
Ni pale.
Aha.
Kwenye ofisi ya jimbo.
Sawa.
Sasa hawa watu wote wanawapelekaje pale?
Kuna uwanja wa shule ya msingi hapa.
Ndio maelekezo yaliyopo.
Kuna uwanja wa shule ya msingi hapo.
Muda wa kufanya mkutano bado. Leo ni kutachukua kutafuta wadhamini, si ndio?
Nasema hivi afande, wewe umefundishwa kazi ya usalama. Hawa watu hawa wanahitaji waongozwe vizuri, tufanye mkutano tuishie. Unanipata? Sasa ukifanya nani iwe lazima utaumiza watu hapa.
Hawaumii. Mbona walikuwa wamekaa vizuri tu.
Walikuwa wamekaa vizuri, walikuwa wanataka
Pale uwanja.
Alafu kitu kingine mheshimiwa, sisi tulikwambia huyu OCD wetu huyu tumeandika barua ya kuomba nani kwamba Mheshimiwa Rais atakuja kesho hapa, si ndio?
Unaenda wapi huko bana?
Kama Mheshimiwa Rais atakuja kesho.
Mbona mnanivuruga?
Kama Mheshimiwa Rais atakuja kesho. Mgombea urais atakuja kesho. Baada ya kuandika hiyo barua, baadaye RPC ametuambia kwamba ile eneo mtaziba barabara. Ngoja niwasiliane na nani na OCD. Kwa sababu mheshimiwa, tukifika pale hakuna shughuli itakayoendelea mpaka jioni kwa sababu ni barabarani kama hapa hapa.
Au ndicho mnachotaka?
Akatuambia akasema andikeni barua. Umeshaelewa?
Ngoja funga barabara mpaka jioni.
Akasema andikeni barua. OCD. Tumeandika barua tumempelekea. Tumemrekodi huko anatuambia andikeni barua. Ziko simu tumemrekodi.
Hapa hii Hii shughuli haichukui hata nusu saa.
Amesema andikeni barua. Tumeandika barua. Amesema kajengeni jukwaa. Tumejenga jukwaa tumemaliza.
Basi sawa.
Ukisema pale sisi hatuna shida.
Kwa hiyo barabara ikifungwa ile wafanyeje?
Barabara ni kama hapa.
Pale.
Sikilizeni. Tunahamisha, tunaenda na watu wote, tutafanya mkutano, tutasambaa. Sawa bwana? Na afande, tulinde.
Barabara.
Tulinde. Kilikiharibika hapa ni wewe.
Twendeni barabarani. Kwa sababu kule ni uwanjani. Hii ni busara ndogo. Tumezunguka nchi nzima. Haichukui hata nusu saa OCD, hata nusu saa. Wao unakwenda kufunga barabara leo na pale sasa tunaweza tukakaa. Tunaweza tukakesha pale. Tunaweza tukakesha. Ni busara ndogo tu. Yaani ni busara ndogo tu. Ni busara ndogo. Hawa watu wakikaa hapa hata nusu saa haimalizi. Tumefanya kote hivi. Sasa ukisema watu wako pale, watu hawataondoka pale barabarani. Pale barabarani watu hawataondoka. Na hii tunafanya
Maelekezo ni pale. Mbona unaendelea kuongea wewe?
Swala la kuendelea kuongea, umeelewa? Wewe ni kiongozi na mimi ni kiongozi, tunashauriana. Umeelewa?
Sisi tunaziba barabara. Zibeni barabara na sisi tunaziba barabara. Mmepanga kwenye nyumba zetu nyie. Mmepanga kwenye nyumba zetu nyie.
Kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.